The founder, Mr. Kabugi. How are you doing?
I'm okay, man. I'm happy. I don't know. Yani niko fiti, nasikia fiti na enjoy.
Aki, congratulations.
Shukran sana.
The show imekuwa amazing, watu wamekaa kusupport, yani full house mpaka watu wamekosa viti.
Yeah. Yeah. True.
How does that make you
Wase wame come through. Hawajakosa viti though. Wameketi.
Viti zime watu wamejaa nyuma nje.
Wote wameketi, wameketi hadi juu. Wenye wameketi nje ni sababu walikuwa wanatafuta vitu za vendors. But it was a dope one. Thank you very much for coming through. You two guys mazee. Pia nyinyi kutoka hapa hivi na kupiga interview is a big one. Hadi na sound kama mlevi. It's a very big deal.
Yeah.
Yeah, you guys coming here and doing everything. Mazee, kila msee mwenye ananirecord hapa mjue ako na tag kwa mkono. They got a ticket. Pia nyinyi mko fiti.
Yeah.
Yeah.
Maybe Kabugi utuambie kidogo how has it taken you to arrange all this? Kwa sababu tukiangalia the show has been good na wale wote wenye kwa the cast wenye wamekuja kusupport as well.
It has taken me the whole world. As in, imekuwa ngori, it's been a very long term dream, but finally imecome. Yeah.
Yeah. Hey, did you expect itakuwa hivyo venye imekuwa?
I did. I'm one person who really believes in myself. Yeah, so nikiamuanga nafanya kitu mimi hufanya. Yeah.
You seem so tired kabisa.
Mbaya.
Like ni kama the whole
Nimeisha hata nasikia kulala huko nyuma.
Usilale tafadhali. Because unajua watu believe kuwa Kenyans are not supportive, but today it has imeonyesha kuwa Kenyans are so supportive.
Niko sawa? God damn, kuna Kenyans na kuna washikadau.
Yeah.
Ah, washikadau wamenisikia dau langu proper. Yeah.
Okay, na maybe Kabugi, venye show ya leo imekuwa venye ulikuwa una expect ama imekusurprise?
Sure one, I've been surprised. I didn't really expect I'll sell out that early. Okay, sikuona ikicome that early, but I knew people were gonna be happy.
Yeah.
I knew people were gonna enjoy. I knew people were gonna be sad. I knew people were gonna be, as in, I've done everything around what I do.
Yeah.
Kuna wasee wamejam juu ya skit fulani. I expected most of the things I've seen here today. Yeah.
Okay. And what really inspired you to start Smiles Caravan?
The goal is to make everyone smile.
Okay.
As in, nimechoka sijachoka, nimewabamba kwa mitandao nini.
Yeah.
I now want to start going in. I want to go nikienda, niko sure the next time nitaenda place tofauti nifanye Smiles Caravan, nitapata msanii mpya. You'll realize I had very new artists on stage. Ni wachache sana wamekuwa sura zenye nyi huona. Yeah, so the goal is also to bring someone from down. Yeah.
Of course, the show has been amazing. What has been your highlight for tonight?
The first time I saw the crowd. Man, tulikuwa tumejaza Nairobi Cinema chini na juu.
No.
Yeah.
How long has it taken you to plan all this, kupanga the skit?
It's been a dream. It's been a dream. All the skits. I'm creative. I can brag about that. Not creative ati niko mfani. Obviously kuna zibambi wase. But my mind creates very fast. As in, naweza toka hapa na nifanye show kesho. Yeah.
Wow. And maybe what are you looking forward? After now the show, what are you looking forward?
Kabugi is still Kabugi. A bigger brand, a bigger guy. Someone who's gonna do this more and more. Yeah.
Okay, should we expect now another season of Smiles and Caravan?
You should expect Smiles Caravan. Inakuja, coming to your town closer to you. Tunatembea, most probably hata hii mwaka. Yeah, we're gonna be visiting a town closer to you. Na mnunue tickets mapema juu zinaisha. Yeah.
Just maybe to tell someone who is watching you, imekuwaje ku pull out all this? Unajua watu wanaweza dhani tu imekuwa hivi hivi tu, tuliona umepost sold out na imekuwa venye.
Imekuwa ni washikadau, man. I'll tell you genuinely, imekuwa ni washikadau, imekuwa ni mafans wa Kabugi, imekuwa ni masponsors, imekuwa ni timu yenye iko karibu na mimi, imekuwa ni girlfriend, ni mama, ni baba. It's been all that, man. Yeah.
And one word or two kwa wale content creators na celebrities ambao wameweza kufika kwa event yako kukusupport.
Thank you very much. I didn't really manage to appreciate all of them kwa stage.
Yeah.
Thank you very much for coming through. You know when you have such big guys coming to your show, manzee wanakama wanajitolea, wana MC, niliona Obinna aki MC.
Yeah.
It's a big deal, all right? Big up to vijana barubaru, baru, baru, ngoja inakwanga?
Barubaru.
Barubaru.
Baru, baru.
Barubaru. Yeah.
Balubalu.
Manzee wamenipigia shughuli pia, a good one. Yeah.
And we've seen also Sheryl amekusupport sana sana sana.
Huyo ni my day one. That one is my day one.
Aha.
Yeah.
Just that claim appreciate.
Shukran sana. Shukran sana Mama Sebastian. Sheryl mimi mu appreciate kila siku tukifanya videos. Like anajua kufanya videos ni appreciation. Hata kesho inafaa shoot.
Narudi hakuna kupumzika.
Ah, no. Kabugi is still the same Kabugi.
Aha.
Yeah.
Of course kuna kitu umelearn kwa hii show yako.
Yeah.
What have you learned?
Sijaona any negatives. I'm yet to see critics na najua by the time ifike asubuhi nitaziona TikTok or somewhere.
Yeah.
But I've learned you can do it. Alright? If you're dreaming wazee, piga. Whoever is recording ile side, uko na YouTube channel, iko 1000 subscribers. Piga man. Clout chase. Piga hadi waseme piga man.
Yeah.
Yeah.
Na Kabugi, kuna ile ngoma ulitoa ya Smiles Caravan na watu wengi wakaweza kuipenda sana na fans wengi wakaweza kukuadvise uventure into music.
Yeah. Yeah.
What do you think about that?
Unaniona kama nini zenyu? Na. I have a good voice but I don't know how to use it.
Huwezi imba.
Mi hupigia tu girlfriend yangu simu asubuhi.
Okay, and whose idea was that to come up na that song? Ni yako ama ni your what?
Mine, my idea. Yeah. It was my idea.
Okay.
Everyone wenye tumekuwa tukiongea nawe hapa red carpet wame appreciate sana and I've seen your journey. Looking at your journey, Kabugi, what are you proud of? Kitu moja tu.
I'm proud of the bigger me. I'm proud of the umse man, as in the Kabugi standing here is not the Kabugi was standing here 5 hours ago.
Yeah.
Yeah.
I'm proud of that guy. Yeah.
Umekuwa kwa industry for how long?
2019, so 20, 21, 22, 23, 24. Actually, 5 years plus.
We?
Yeah.
Just to make it short, journey imekuwaje? Kwa wale watu wanaona imekuwa tu hivi.
Imekuwa fiti, imekuwa milima, mabonde, tunasonga nayo. Yeah.
Yeah.
Alright, wacha to do, you are so tired. Just a message to people who've supported you, wamebuy ticket, wenye wako kusupport since you started.
Very tired. Washikadau, I hope you smiled today. I hope you keep smiling to my videos. Manze, I hope mjibambe a real one mazee. Na kama kuna place unajituma, i come through, ijipe. Pia mimi nikijituma yako i come through, come through kwa show yangu, si ndio? Nawapenda sana kwa kutokea na nikiwa na ingine pia mkuje mubambike. Thank you very much and thank you to you guys as well.
Thank Karibu.
Shukran sana. All right, all right.
Ya, kulikuwa na wale watu ambao walisema they were not able to make it to the show. Walikuwa wanaulizia link ya to watch the show.
Oh, to watch the show. I'm gonna be having a link very soon. Video ikitoka nita post link ya kununua, mjibambe nayo online. Yeah.
So your next iko lini?
So next, most probably the end of this year.
Oh, sawa sawa.
Yeah. Mngoje.
Okay.
Inakuja. It's a caravan, man. The reason it's a Smiles Caravan is because caravan inatembea man, inaenda inaenda ikisettle ikiseti smiles. So I'm coming.
Lakini being your first show umeua bwana. Hey,
Nimewa?
Yeah.
umeset standard.
Nashukuru man. Nashukuru sana.
Before we finish up, how many shows are you planning maybe in future to be hosting maybe per year?
I don't really have a number, but trust me, you're gonna be seeing a very different Kabugi, a very grown-up Kabugi in the content industry. I really hope I get to do two or three. Yeah.
Sawa sawa.
Shukran sana guys.
Thank you.
Nice. Haya.